Ama ni Mwakideu?
Ole Sankok. Karibu sana, my brother.
Asante.
It's good to have you here.
Thank you.
So uko Jubilee bado, eh?
Niko Jubilee.
Na unasubiri mwaliko kwa nini katika mkutano wa Jubilee? Kama uko Jubilee unasubiri mwaliko wa nini?
Lazima kuwe na mwaliko rasmi kwa kawaida.
Na wewe ni mbunge mteule. All right. All right.
Mikutano ya chama kama hiyo, chama tawala, sio kama kwenda choo, lazima ukuwe na official invitation, which nafikiri ndaweza pata, nikipata ndaenda, lakini ninaenda nikipinga kabisa azimio la kusema ati tutaungana na ODM.
Yes. Yes. All right. Yes. Yes.
Ndasema haiwezekani. Kama itabidi nitolewe nje ama niambiwe, lakini kwangu hii haiwezekani.
Yes. Yes. Haiwezekani kabisa.
Haiwezekani. Hatujaisikia kwa ulimwengu mzima chama tawala ati ikienda kusupport opposition.
All right. Yes.
Unajua opposition ndio itaweza feel iko na baridi huko nje, ikuje kwa chama tawala, lakini chama tawala kukubali kwenda badala ya opposition sijaisikia.
Yes. Yes.
Ni kama sasa kusema maji iende ipande mlima, haiwezekani. You know, it is not possible.
All right. Maji hayawezi kupanda mlima, yanashuka tu mlima.
Yes, anashuka tu mlima. So opposition ndio wamesikia baridi, ndio wataweza tu gongangea mlango, tuambie tufungulie kodi kodi, tuambie karibu.
Yes. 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 Yes.
Lakini sisi kutoka huko nje bali kuna baridi, haiwezekani.
Yes. Mwingie kwa opposition haiwezekani hata kidogo. All right. Ni saa 1 dakika 15 saa za Afrika ya Mashariki. Kando na pale tu tuongelee tu kwa upesi, maanake ni swala ambalo limefanyika jana tu katika maeneo ya Kondele, ambapo nimesikia kinara wa ODM pia ameshtumu kabisa ile political intolerance ambayo inaendelea.
Yes. Nani amestumu?
Kinara wa ODM Raila Amolo Odinga
Nani? Raila. Hawa watu watatuonyesha maneno. Enyewe watu wako na sarakasi bana.
ameshtumu kabisa ile political intolerance ambayo ilifanyika pale Kondele
Kwanza nataka kusema kwamba ilikuwa jambo la sijui nini nafanyika katika nchi yetu ya Kenya.
na
I think we are mature enough not to have such political intolerance. Kwa sababu kila mtu anatakiwa kujua ya kwamba mawe haisuluhishi kitu yoyote.
Ni kweli kweli
Suluhu ni upige kura.
kweli,
Ile silaha ambayo tuko nayo ni ya kura.
ndio
Kama wewe hutaki naibu wa rais, wewe onyesha kwa ballot box in 2022 9th of August.
ndio
Kama unapenda Raila, wewe jitokeze.
ndio, onesha,
Kwa hivyo inatakiwa sasa vijana wetu badala ya 1.5 million waende wakate kura, na walikuwa wanatarajiwa 6 million, wangeenda kwa wingi kwenda kukata kura ili waweze kutumia kama silaha, lakini sio mawe.
ndio ndio
Kwa hivyo hiyo it is something that is uncalled for.
ndio,
It is something that we should condemn with the strongest term possible. But in any case, it was expected, not because of people from Nyanza, our brothers, because they are Nilotes like us, as we are plain Nilotes, Kalenjin are Highland Nilotes, them they are river lake Nilotes, them, you know, being in a river, next to a river or lake, lake haiwezi hama, lakini sisi watu ambao tuko plain Nilotes, tuko nomad, so we can hama hama from here. So tulihama kutoka Kadu tukaenda KANU, KANU tukaenda LDP, LDP tukaenda ODM, ODM tukaenda UDM, kutoka UDM tukaenda URP, tukatoka URP tukaenda Jubilee, na sasa labda tutaweza toka tena tuende UDA ama tuende ODM. So sisi culture yetu ni kuhamahama.
Kuhamahama,
Kuhamahama.
Kwa hivyo wasituchukie kwa sababu ya kuhamahama. Hata mvua ikinyesha upande hiyo tutaweza hama tena tuende ODM. So wenzetu ambao ni River Lake Nilotes hawana shida. Shida ni viongozi. So it was expected that kutaweza tokezea na furugu, not because of the people of Luo Nyanza, but because of the leadership that is there, that their leader is the single denominator of violence in this republic. You know, Mwakideu, Alex,
Mtu ambaye amesalimiana akatafuta amani unampatia, unasema the single denominator of violence in this republic, na ni mtu ambaye
Mimi hata niko ni
I have all, no, I have something to prove.
ametafuta amani na nchi ikatulia, akatuliza nchi kabisa.
Let me prove. You know, normally the past is the mirror to reflect into the future. You'll use the past to predict what will happen in the future.
Okay.
So, in the past, Raila have always been in the midst of any violence that have rocked this country. 1982, I was 4 years old. Nimesoma history. Alitajwa kwa hiyo coup. 1997, yeye ndiye alisoma statement ya kureject the outcome of the election. Yet he was a distant five. 2007, unajua, alitumia daraja ya maiti kupata ile position ya prime minister. Watu wengi walikufa katika nchi ya Kenya. 2013 ndio huyo tena shida.
2017 akatuzungusha kama marinda, watu wakaaga kwa hii Kenya yetu mpaka akaenda kujiapisha. Treasonable offense just for the sake of power, and people are dying. So we expected that you will try to instigate violence because he survived on violence. Now, see an example. Wakati wa 2002, Raila name was not in the ballot box. It was a transition. But we had a peaceful election because the competitors, ule mwenye alishindwa anaitwa Uhuru Kenyatta, alikubali kushindwa, lakini Raila hajai kubali kushindwa. Sasa tell me, unataka kuniambia tangu 1997 Raila hajai shindwa? Yeye amekuwa akishinda tu uchaguzi yote. Yaani unataka kuniambia hivyo kabisa? Kwa sababu hakuna moja mwenye ameshai kubali ya kwamba leo nimeshindwa, tuachane na hii maneno. Alafu tena ile maneno unaniambia ni handshake. Hiyo kwanza ina proof kabisa is the single denominator of violence. Kwa sababu alisalamia Kibaki, tukatulia. So who was the cause of us fighting against each other? Akakuja akasalamia Uhuru, tukatulia. So who was the cause of us fighting against each other? Let us be frank. So this violence that rocked Kondele were expected, and that is why even the Inspector General of Police said that they knew, and unajua kwa ujinga akasema ati ali advise Deputy President askip.
Na ilikuwa kitu kizuri ama kitu kibaya?
Ilikuwa intelligence report hiyo kuelezea
Ilikuwa intelligence report, kwa sababu
Let me tell you.
Deputy President, yes.
kumbuka hata saizi kunaweza kuwa na intelligence report, kuna mashambulizi yanaweza tekelezwa hata hapa Nairobi.
Ndio.
Unajua lazima kila mtu atachukua tahadhari.
Yes.
Unachukua tahadhari.
Naibu Rais William Ruto aliingia Kisumu lini?
Wacha nikueleze kwanza. Unajua kama kulikuwa na intelligent report ya kwamba kutakuwa na violence ya kurushwa kwa mawe, ilikuwa jukumu la askari yetu polisi kuhakikisha ya kwamba wame prevent na wame protect the deputy president, kwa sababu if then intelligent report ya kwamba watu watarusha mawe pale, nyinyi tokeni hapo mtoroke.
Ndio. Ndio.
Sasa Wakenya tutaenda wapi? Sasa kama hawezi to protect from people who throw stones, what about those who shoot missiles? What about the terrorists who come with grenades? Inamaanisha basi watatuambia tuhame Kenya twende. How can you tell a whole deputy president ya kwamba avoid this area ati kwa sababu kuna watu watarusha mawe? We ni askari polisi ya aina gani? It was you because you had the in fact afadhali angesema hatukujua.
Mheshimiwa, kumbuka pale haikuwa ni mtu mmoja. Unajua terrorist akikuja watakuja watu wawili, watatu, watavamia jengo ama ulikuwa ni umati wa watu na
Ilikuwa ni umati wa watu.
Mi lakini nakubaliana na mheshimiwa by the way.
maafisa wa polisi pia. Na maafisa wa polisi pia,
Wacha niko.
Wewe ni polisi.
kumbuka ni binadamu.
Wewe ni polisi bwana.
I totally agree.
Jambo ambalo nilikuwa nataka kukuuliza mheshimiwa, ambalo ningependa jibu kutoka kwako.
Lakini wacha nikueleze kwanza.
Naibu Rais William Ruto alipoingia Kisumu wakati ule wa kusherehekea siku ya Madaraka, alikaribishwa vizuri sana na hakukuwa na shida yoyote.
Yes. Vizuri sana. Ni kwa sababu viongozi,
Rais Uhuru Kenyatta amekaribishwa vizuri sana alipokuwa Kisumu.
yes, kwa sababu viongozi, wacha nikujibu.
Naibu Rais William Ruto aliingia Kisumu lini?
Wacha nikuambie.
Sasa jana akitoka Kisumu akiwa pale eneo la Kondele ndio vurugu zinatokea. Kwa nini ilikuwa ni dakika ya mwisho pale vile ndio vurugu zitokee?
Wacha nikueleze ndugu yangu.
Aha.
Siku ya Madaraka Day ambao naibu wa rais aliingia huko, ilikuwa by surprise because hakuna mtu ali expect. So viongozi wa the single denominators of violence hawakuwa na nafasi kwenda kuincite wa Kenya.
Hapana.
Lakini ngoja, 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 ngoja,
Mheshimiwa, natofautiana na wewe.
wacha nikwambie, nikiingia kwa hii nyumba yako, nikiingia hii nyumba yako na hukujitayarisha, hapana, hapana.
Ile ilikuwa public holiday na tulikuwa tunajua ni viongozi, na tulikuwa tunajua ni viongozi gani walikuwa wanakuja.
Wacha nikueleze kwanza.
Ilikuwa imetangazwa kila mahali.
Unajua wewe umepotea hata laini. Laini ni ya kwamba askari polisi wetu wawezi tulinda, hata hawezi kukulinda wewe. Watakwambia kuna watu wenye watarusha mawe pale, toroka.
Ama kuna wezi wanakuja kwako, toka hama.
Run for your dear life. Sasa niambie, sasa hata mimi siwezi kubali Raila akitaka kuja Rift Valley, akitaka kwenda Eldoret, aambiwe kutaweza kuwa na furugu, wewe usiende pale. Yaani ako na ruhusa ya kufanya campaign anywhere and anytime na wakati wowote yenyewe schedule yake imempatia. Si ati sasa itakuwa sasa mwingine Raila akienda Kiambu aambiwe hapana, leo usiende, tutako. Sasa polisi ndio watatuorganizia timetable ya kufanya campaign. Kwani hii Kenya imekuwa huru ama imekuwa sasa ni nchi it have gone to the dogs? Pahali ambao ati una advise ati hapa kutakuwa na insecurity, wewe usiende huko.
Mheshimiwa, maafisa wa polisi, idara ya polisi ilikuwa inasema kwamba kuna handouts zilikuwa zinatembea na handouts zilileta shida pale vile miongoni mwa wale vijana ambao walikuwa eneo hilo.
Where is our freedom? Yes.
Kwa nini swali ambalo
Askari polisi uliza.
nauliza, Naibu Rais William Ruto aliingia Kisumu kabla ya jana.
Na amekuwa katika eneo hilo kwa muda wa takriban siku 2 hivi.
Yes.
Na mbona vijana hawakuleta shida mapema? Mbona dakika ile ya mwisho?
Alex nisaidie hapa na First Lady nisaidie. Kwa sababu askari polisi wamesema kulikuwa na handouts ilikuwa inapatianwa.
Yes.
Kazi ya askari polisi wanajua ya kwamba you are not supposed to bribe voters. So kazi ya askari polisi wangeshika hawa watu wenye wanapatiana handouts na hao wenye wanapatiwa, because it is illegal constitutionally in our country to go and bribe voters. So hao wenye walikuwa wanapatiana handouts, polisi anaona watu wanapatiana handouts,
Ndio.
Na ametulia.
wanaenda wanakuja kwa intelligence report, wanaambia naibu wa rais, wewe sasa wewe usiende hapa. Kesho wataambia Raila usiende hapa, huyu mwingine usiende hapa kwa sababu kuna watu wanapatiana handouts. Sasa kazi ya polisi ni nini? Mbona hawakushika hao watu wenye walikuwa wanapatiana handouts hapa na wanajua na waliona wakipatiana handouts? These police whatever have become a militia group that is politically used. Let's just accept the truth. And let me tell you, Inspector General of Police, Mutyambai, I can tell you that your predecessor, Ali, was also in that seat.
Ndio. Ndio.
He was used politically. Na aliacha kofia crown ya serikali na akaacha uniform ya serikali, akaenda ICC peke yake. Hata yeye mwenyewe tunamuwatch, tunamwangalia na international community naangalia, because you cannot tell me ati kuna watu walikuwa wanaongana huwezi shika. Kuna watu wenye watarusha mawe huwezi zuia. Sasa wewe ni askari polisi aina gani bwana? Ungeitisha backup useme kwa sababu kuna watu wenye watarusha mawe na ni hao washikwe, kwa sababu it is illegal kurusha mawe. Sasa polisi walikuwa na protect watu wa kurusha mawe, naibu wa rais ndiye anaambiwa wewe toroka. Sasa ukiambia naibu wa rais wewe toroka, na wewe mwananchi wa kawaida utaambiwaje? Na hii ni mawe, mawe. Na unaniambia ati hiyo ilikuwa crowd. Do you know if another country ikituingilia na ituchape, kwani nafikiri watakuja mmoja mmoja ama watakuja crowd na watakuja wakiwa trained gangsters kutuingilia, my friend. Sio bure siku ile tulikuwa tunapigwa pigwa hapa kwa hizi malls, alafu watu wanasema sijui mattress ndio inachomeka. Bure kabisa. Bure kabisa. Let's speak the truth.
26 minutes baada ya saa 1 asubuhi sasa Afrika ya Mashariki. Kumewaka msikilizaji. Kumewaka. Mada ambayo tuko nayo, wacha nikuregeshe katika mada.
Na mimi nataka
Wacha nikuregeshe katika mada, katika mada.
uchunguzi uendeshwe, wale vijana wachukuliwe hatua, kwa sababu hatuwezi ishi kwa Kenya ambayo inakaa namna
Ndio.
Yes, now you are talking.
hiyo. Hii sikatai, hakuna mtu ambaye anaweza kubali ya kwamba, unajua naibu rais ako huru kutembea kila mahali,
Ndio.
Of course.
Yes.
Of course.
na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga yuko huru kutembea kila mahali, anaingia mpaka
Anaingia mpaka Central.
Yes.
Central.
Anaingia Central na hakuna mtu amemrushia mawe.
Eldoret, Sugoi.
Baadhi nafikiria kuna tunahitaji uchunguzi, vijana waache mchezo, na kama ulipata pesa ama hukupata pesa, hiyo ni shauri yako, lakini kama ulipata ama ulikosa,
Lakini hakuna pesa ilikuwa inapatiana.
vile wanavyodai maafisa wa polisi, sisi hatujui vile wanavyodai maafisa wa polisi, sijui kama unanielewa, vile wanavyodai maafisa wa polisi, basi itakuwa ni vyema uchunguzi ufanywe, wachukuliwe hatua, kwa sababu kama hujisikii na mtu, wacha auze sera zake aondoke, usimpigie kura.
Hakuna pesa ile. Lakini mtu akikuja kudai saa zingine, mtu akikuja kudai. Hey, yes.
Wacha auze sera zake aondoke, usimpigie kura.
Ile weapon yenye tuko nayo, ile silaha ni kura. Lakini ndugu yangu, hata wewe, hata polisi wakidai saa zingine tunaona hii madai ni ya ujinga. Kwa sababu a public rally ambao kuna 20,000 people, hata ukipatiana shilingi 100 100, hiyo ni 200 million. Itatoka wapi? Ukipatiana 1,000 moja, that is 2 billion, 200 billion. 200 billion mtu atatoa wapi? Kwani hiyo pesa ilibebwa na malori kupelekwa huko? Hiyo ni upuzi, hiyo ni ujinga, hiyo ni uzembe ya askari polisi. Watu waambie tu ukweli.
0700936000, 0733936000. Sankok is on fire. I'm telling you. Tunaangalia kuhusiana masuala ya vurugu tu za kisiasa ambazo zimeanza kunukia, na Kondele waliweka picha mbaya jana wakati Deputy President William Ruto alikuwa pale kuwaongelesha. Picha ambayo iliwekwa pale, sote tunakubaliana kwa pamoja, ilikuwa ni picha mbaya, haikubaliki, haiwezi kuwa tolerated.
Mbaya sana.
Lazima tuipinge kwa vikali kabisa. Lakini je, ni nani wa kulaumiwa haswa? Ni nani wa kulaumiwa? Hapo ndo watu waelewani. Omondi Job Onyango anasema kwamba kulikuwa na intelligence report tayari ilimfikia Deputy President William Ruto, lakini mheshimiwa anasema kwamba haiwezekani, haiwezekani kabisa, manake huyu ni Deputy President of the Republic of Kenya, number 2 most powerful man in this country, anaambiwa asiende mahali kwa sababu ya mawe.
Ati rais aambiwe usiingie Kisumu kwa sababu utapigwa na mawe. Sasa shwa jamini, tuko na nchi gani?
Si usiingie Kisumu. Mheshimiwa, nyinyi wanasiasa pia mnachochea sana vurugu ambazo zinashuhudiwa miongoni hata wa Kenya.
Wanasiasa sana.
Aje.
Kwa sababu baadhi ya matamshi, kwa sababu
Sema baadhi ya wanasiasa.
ndio nakwambia, Naibu Rais William Ruto amekuwa Kisumu.
Yes.
Ni Kondele peke yake kulishuhudiwa vurugu jana.
Yes, kwa sababu hapo ndio walianza kupanga.
Na alikaribishwa vizuri. Okay, sawa Mwakideu.
Happy birthday, Joe.
Happy birthday my brother.
Saa 1:30 tunarudi katika muda mfupi ujao.
Job Omondi.